Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zena Musa Mlawa.
Zena Musa Mlawa. Kujitambulisha majina yote matatu. Pole sana kwanza.
Asante, tushapoa.
Sawa, umekuja kwenye msiba, labda unaweza ukatuambia wewe ni nani kwa marehemu?
Yaani Buli ni mdogo wangu. Mdogo wangu huyo sio kwamba ni mdogo wangu labda tunazaliwa, hapana. Ni mdogo wangu wa shule. Nilisoma naye shule. Wakati anakuja pale shule nilikabidhiwa mimi. Alikuwa dada yake wa shule, mimi nipo form 3 anaanza form 1.
Akawa dada mlezi.
Yes, dada mlezi.
Kwa dada mlezi, baada ya kupewa mtoto ikawaje dada mlezi?
Alikuwa anafaulu vizuri. Hivyo niliplay part kama dada.
Okay. Ulimuonaje mtoto? Hicho kilikuwa kigumu au bado alikuwa ulimpa muda kidogo?
Buli hapana, Buli alikuwepo anajitahidi tu, in short shule alikuwa anajitahidi, pia alikuwa na malengo yake. Hivyo.
Baada ya kukabidhiwa uligundua ni mtu aina gani?
Buli ni mtu ambaye alikuwa na upendo. Ni mtu ambaye alikuwa anajali watu wengine kabla ya kujijali yeye. Alikuwa mtu wa watu. Ni mtu ambaye alikuwepo ni mzuri of course, lakini alikuwepo hana majigambo.
Kwa sio mtu wa kujisikia.
Ndiyo, alikuwa sio mtu wa kujisikia.
Kitu gani ambacho unakumbuka ambacho ungependa kushare na Watanzania tangu ulivyomjua?
Yaani kwanza yule binti amenisikitisha kwa sababu Ijumaa, kwa sababu simu yake iliharibika. Siku ya Ijumaa alinitafuta, amezoea mwenyewe kuniita Sister Z, Sister Z, naomba nifundishe jinsi ya kulike video. Yaani umu sasa hivi WhatsApp kuna yale mambo ya kulike video yale. Akanitafuta. Nikamuelekeza siku ya Jumamosi ndo nasikia hilo tukio. Yaani hicho kitu ndo mara yangu ya mwisho kuchat naye na ndo nakumbuka hivyo.
Pole sana.
Haya, asante sana.
Taarifa za kwanza za gorofa kudondoka ulizipata ukiwa wapi?
Hizi taarifa za kwanza nilikuwa nipo safarini. Nikapigiwa simu na mdada mmoja ambaye tulikabidhiwa naye pale shuleni anaitwa Justina Kiando, akanipigia simu akaniambia, "Zi, Buli amefariki." Hapo bado tulikuwa hatuja confirm moja kwa moja kama amefariki au vipi. Nipo kwenye bajaji. Yaani niligairisha safari nikarudi nyumbani. Nilikuwa nipo kwenye bajaji.
Okay. Baada hapo kuona mtandaoni taarifa zinaenea, taarifa zinapostiwa.
Niliziona mtandaoni zinaenea zinasambaa, lakini sasa baada ya hapo tulikuwa bado hatuna uhakika sana kwa sababu nyumbani hapo ukiangalia wanasema mwili hawajaupata, na ukiangalia kuna watu wengine walikuwa wanaendelea kuokolewa kule. Kwa hiyo tulikuwa tunajipa matumaini huenda hatakuwa hai hivyo.
Baada ya taarifa kwamba mpaka dakika ya mwisho sasa imepita siku 4, siku ya 5, hatimaye mpaka ikafika siku ya 8. Siku ya 5 ilikuwaje? Kama pia mna matumaini, kwa sababu kukaa chini siku 5 mlikuwa mnazungumza nini sasa baada ya kuona siku zimeshaanza kwenda nyingi?
Yaani kiukweli kabisa hapa nyumbani wote tulikuwa tunaamini Buli atakuwepo, atarudi, kwa sababu si unajua ule mkanganyiko, wenzie wote ambao alikuwepo nao pale eneo la tukio wamepatikana, yeye hajapatikana. Kwa hiyo tuliamini kwamba huenda akawa amekimbia, kuna sehemu labda amejificha, labda utaharuki, anasubiri mambo ya labda ajitokeze hivyo. Kwa hata tulipokuja kuipokea hii taarifa ya msiba, kiukweli mioyo yetu ilikuwa imeingia ganzi sana, kwa sababu tuliamini kwamba yupo sehemu, haya mambo yakipita atarudi. Hakuna mtu ambaye aliamini kwamba Buli amefariki, hakuna.
Mpaka siku ambayo mnaona vifusi sasa vinatolewa, mkaona hapa shughuli imeshaisha.
Ndio tuliamini.
Hamna tena habari za mwili.
Hakuna habari tena za mwili. Sasa ndio juzi tunakaa tena tunaambiwa kwamba mwili umepatikana, umeharibika sana. Ndio hivyo.
Poleni sana.
Haya, asante sana.
Kitu gani ambacho ungependa labda kuzungumza ambacho labda watu wengi walikuwa wafahamu ni labda tukio, kitu ambacho share kukufanyia au share kumfanyia na nili Mbigi
Kwa kweli labda zaidi ya kwa huku hapana, labda shuleni huko, lakini kwa huku hapana.
shuleni ilikuwaje?
Kiukweli nilipomaliza mimi niliamaga pale shuleni, nilivyoamaga vitu vyangu vyote nilimkabidhi yeye. Hivyo tu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kwa upendo sana, kwa amani sana hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo nyumbani kwa marehemu Brigita ambaye ametoka baada ya siku 8 kuwa chini ya kifusi kwa zaidi ya wiki sasa kuwa chini ya kifusi. Tupo na rafiki ambaye amesoma na Brigita, atajitambulisha na atatuambia Marehemu alimfahamu vipi? Habari yako?
Salamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Latifa, pole kwanza.
Asante.
Wewe ulimfahamu vipi Brigita?
Ni mtu ambaye tumesoma naye, tumekuwa naye kipindi cha miaka kama 5 shuleni Mbeya, Tunduma. Ndio nyumbani huku ni mtu ambaye tunafahamiana, ni mtu ambaye ni rafiki yangu, tunasaidiana hapa na pale.
Alikuwa, ulisema kama umesoma naye Tunduma.
Mbeya kuna shule inaitwa Wiza Vwawa, ndio tumesoma naye hiyo shule.
So kwa mara ya kwanza umekutana na marehemu mkiwa wapi?
Tukiwa shuleni, mimi nipo form 1, yeye yupo form 2.
Kaanza urafiki hapo.
Ndio.
Baada ya hapo ikawaje? Shuleni alikuwa mtu aina gani?
Alikuwa ni mtu mpole, mcheshi, asiyependa matatizo na mtu. Alikuwa hivyo yani, mtu wa watu.
Na baada ya kutoka shule mkakutana tena Dar es Salaam.
Ndio.
Au mlikuwa mnaishi huku wote mkakutana pia shule?
Tulikutana huku kwa sababu mimi pia huku ni kwetu na yeye huku ni kwao, kwa hiyo tukawa tuna mawasiliano, tunaongea, tunakutana kwenye biashara huku Kariakoo, wapi, huku nyumbani hivyo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana mara kwa mara.
Okay. Wewe ulikuwa unaishi sehemu gani? Wewe unaishi sehemu gani?
Nakaa Temeke.
Yeye anakaa huku Chang'ombe.
Yeah.
Taarifa za msiba, of course, mara kwanza jengo liliposikia limedondoka, ulikuwa umekuja picha gani kwenye akili yako? Uligundua kama jengo lile ambalo lilidondoka ndio hili ambalo rafiki yako anafanya biashara?
Mara ya kwanza kabisa sikufikiria kwa sababu sikujua kwamba huo ni mtaa gani hilo jengo limedondoka, ila nilipata tu taarifa za haraka haraka. Ila baada ya muda jioni usiku kama saa 1 nikapewa taarifa kwamba Brigette na yeye alikuwa yani hiyo sehemu. Kwa hiyo ndo nikajua kwamba alikuwa dukani kwao. Na nilipouliza mtaa ambao ulikuwa na ndio ajali imetokea, wakasema ni mtaa wa Kongo na Mchikichini. Kwa hiyo ndo nikawa nimejua baada ya kupata taarifa na watu. Lakini mara ya kwanza kabisa sikujua, wala sikutarajia kwamba ndio itakuwa mtaa wao. Kwa sababu taarifa nimechelewa kupata kwamba kuna jengo limedondoka, nilipata jioni.
Pole sana.
Asante.
Kwa baada ya kusikia msiba wa Neema ukafika hapa mpaka kwenda kuaga mwili ulikuwepo?
Ndio kwanza tulivyosikia hizo taarifa tukabidi tupige simu kwa dada yake huko nyumbani. Tulivyopata hizo taarifa kwanza ikabidi tupige simu huko nyumbani tuulize kwamba hizo taarifa ni za kweli, na wakatujimbia kwamba hizo taarifa ni za kweli. Basi ndo kesho yake ikabidi mimi nije huku kwenye msiba, ilikuwa Jumapili. Mpaka hiyo Jumapili bado yeye hajapatikana, dada yake alikuwa tayari ashapatikana. Hivyo mpaka leo jana ile tunapata taarifa kwamba amepatikana. Ila tulikuwa tunasubiria, tunaomba Mungu baba apatikane hata mzima katika hizo siku zote.